Vita vya mara kwa mara nchini Sudani Kusini, Kongo na katika mataifa mengi ndio hewa wanayovuta wana wa bara la Afrika. Wakimbizi wengi hulazimika kutoroka nchi zao kutokana na taswira hii ya mirututu ya bunduki na vifaru vya kijeshi vinavyofyanda maisha bila huruma. Wakimbizi wengi Afrika Mashariki hutoka katika mataifa yafuatayo ambayo hukumbwa na vita vya mara kwa mara pamoja na mauaji ya kimbari. Sudani Kusini ambayo inakumbwa na vita vya ndani kwa ndani tangu mwaka 2011 baada ya tofauti za kisiasa kuibuka baina ya Rais Salva Kiir na makamu wake Riek Machar. Vita vya kikabila vinaendelea baina ya kabila kubwa la Ndinga ambalo ni la Rais Salva Kiir na lile la Nuer ambalo ni la Riek Machar. Mataifa ya Kongo na Somalia yana taswira sawa ya mashambulizi na mauaji ya halaiki. Shule ya Reload Foundation iliyo kwenye mtaa wa Githurai 45 toa taswira kamili ya masaibu ya wakimbizi kutoka Kongo na Sudani Kusini. Watoto wengi walio katika shule hii walitoroka nchi zao kutokana na vita na mauaji yanayoendelea.
Nilikuja Kenya kwa sababu ya vita.
Nilikuja mwaka 2016. Nilikuja kwa sababu ya vita.
Naje hejuru y'ibita.
Maisha ya watoto hawa ambao ni wakimbizi kutoka Kongo na Sudani ni magumu, kwani hawapati chakula wala mavazi bora. Kulipa karo ni kwa neema ya Mungu.
Ubuzima.
Maisha iko mbaya sana.
Pesa zenye tunapata si haziwezi lipa karo yote na haziwezi tulisha.
Woko tiokoro.
Nchini Kongo hakukaliki, kwani familia nyingi zimeathiriwa na vita vya kikabila vinavyochochewa kisiasa, wanavyoeleza Nyamucha na Albert ambao ni wakimbizi.
Naje muri Kenya maze imyaka 3, nyaje mu kwa kabiri,
Nilikuja, nimemaliza miaka 3, nilitoka Kongo kwa sababu ya vita.
maze imyaka 3 nyaje mu kwa kabiri, nyaje hejuru y'ibita.
Kwa kawaida vita huko imeanza mwaka wa 1996 ikaendelea mpaka leo. Ni vita vya siasa, ni vita vya kundi mbalimbali vimetumia silaha.
Maisha kwao hapa nchini ni magumu, kwani hawamudu kodi ya nyumba na kulipa karo ya wanao ni muhal. Kitambulisho hawana. Walicho nacho ni stakabadhi za kuwaruhusu kuingia Kenya.
Mubwire ko maisha.
Hakuna uwezo wa kulipa nyumba, kulipa karo za watoto.
Najua kama kupata kazi huku ni shida, kupata pesa ni shida. Kwa hiyo naweza sema kama maisha si rahisi kwetu.
Mkurugenzi wa shule hii anasema kuwa yeye huwapokea watoto wengi ambao ni wakimbizi na mayatima wasio na uwezo.
Lakini bado napitia machangamoto kabisa, kwa sababu hata ninawachukua wengi na bado inafika pahali tunashindwa mpaka vile tutalipa nyumba na walimu.
Shule hii imefanya mtihani wa KCPE mara 5, lakini wanafunzi wengi wanaohitimu hubaki katika njia panda kwa sababu hawana mbele wala nyuma.
Tumefanya KCPE mara 5, na hiyo KCPE tumefanya mara 5, watoto wamekuwa wakiperform vizuri, lakini kitu ya maajabu wanaperform vizuri lakini wanakosa kwenda secondary.
Vitabu ni vichache, nayo nyota ya mtaala mpya bado haijaangaza katika anga ya shule hii kutokana na tatizo la kifedha.
Alafu kuna vitabu pia new curriculum inatakaniwa tununue. Unapata nakuwa na changamoto kwa sababu unapata kama desk moja ya watoto watatu ama wanne naweka kitabu moja, kwa sababu sina hiyo income ya kununua. Hata nilikuwa naomba kama naweza nikapata mtu mwenye anaweza saidia wanafunzi Angalau tuweze kupata hizo vitabu ndani ya shule,
Chakula nacho ni nadra na ni mara moja kwa siku, hali inayofanya wanafunzi hawa kukosa kuhudhuria vipindi madarasani.
na kama kungewezekana hata tuweze kupata feeding program ndani ya shule, kwa sababu hawa watu wanakula one meal in a day. Huyu mtoto akikula saa 7 mpaka kesho saa 7, akikula usiku ni mpaka kesho usiku, ni kama ni asubuhi ni ya asubuhi.
Kuingia au kutoka katika shule hii ni muhal, kwa sababu kuna barabara iliyosheheni maji na matope, na ujenzi wake umechukua muda mrefu, mvua ikiendelea kunya.
Vile walianza kuitengeneza ikasimamishwa, naye saizi kuna mtaro imepasuliwa hapa, inaingiza maji ndani ya shule. Kila siku asubuhi tukikuja tunapatanga maji imejaa kwa shule kwa sababu ya hiyo mtaro.
Masaibu ya watoto hawa ni mengi na mustakabali wao uko katika njia panda. Ili kuhakikisha kwamba wanaona nyota maisha, pana haja kwa hisani na serikali kujitokeza ili kuwaoni. Nao viongozi wa Afrika Mashariki wanafaa kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kuna ustawi na amani ili kuepukana na vita vya mara kwa mara. Okello Dennis Kevin, KUTV, Nairobi.